Mpendwa mtazamaji wa Bhoke Mkatoliki, tumsifu Yesu Kristo. Nimefurahi kupata nafasi nyingine ya kuzungumza na wewe. Leo tafakari yetu ya leo itahusiana na ndoto, na tafakari hii itabeba kichwa kinachosema usipuuzie ndoto unayoota. Hakuna mwanadamu asiyeota ndoto. Kila mwanadamu anaota ndoto, na ikitokea hauoti ndoto, manake utakuwa na changamoto fulani. Sasa tumekuwa na tafasiri nyingi sana za ndoto. Tumekuwa na dharau pia nyingi juu ya ndoto. Unaweza ukakuta mtu ameota ndoto akaamka akaendelea na maisha yake kama vile hakuna kitu kilichotokea. Na kuna wengine akiota ndoto akiamka anakosa amani kabisa siku nzima au wiki nzima. Sasa ndoto ziko kwenye makundi kama matatu. Kundi la kwanza la ndoto ni ndoto ya mazingira au ndoto ya kisaikolojia au ndoto ya kimawazo. Hii ndoto ni ndoto ya aina gani? Ni ndoto ambayo labda unaota kutokana na kitu unachokitamani kukipata kwenye maisha yako. Labda unaota ndoto kwamba unataka kuanzisha biashara, na kweli ulikuwa na hilo wazo la kuanzisha biashara. Ukaota umeanzisha biashara, umefungua kampuni au duka. Au unaweza ukaota ndoto kwamba umepata kazi na kweli uko kwenye harakati za kutafuta kazi, na usiku ukalala ukaota kwamba umepata kazi. Inaweza ikawa ni kweli ukapata kazi, lakini pia inaweza ikatokana na mawazo yako uliyowaza siku nzima. Kumbuka, ndoto inaweza ikawa mjumuisho wa mawazo ya mtu ya siku nzima. Kile ulichokuwa unakifikiria siku nzima, unapolala usiku kinaweza kikajichuja kwa njia ya ndoto. Mathalani, unaweza ukawa unasoma vitabu vyenye hadithi, labda hata hadithi za kutisha. Sasa usiku ukienda kulala, unaota kile ulichokuwa unakisoma mchana. Au unaweza ukawa ulikuwa unaangalia movie siku nzima, na usiku ukienda kulala unaota unaangalia ile movie. Inawezekana ilikuwa labda ni movie ya kutisha, na kweli vile vile ambavyo ulikuwa unaona watu ile movie ikitisha, usiku unalala unaota na wewe unatishwa au unafukuzwa na majitu ambayo ulikuwa umeyaona kwenye movie. Kwa nini? Umeenda kulala na yale mawazo na kile ulichokiona mchana, kwa ulipolala tu yale mawazo yakaanza kujichuja. Kwa ukajikuta una yote uliyoyaona mchana au uliyoyawaza au uliyoyasoma au uliokutana nao yanajirudia kwenye ndoto. Hiyo ni ndoto ya kisaikolojia au ndoto ya kimazingira. Ndoto aina nyingine ni ndoto ya shetani. Utaniuliza ni ndoto ya shetani kivipi? Ndoto ni picha ya maisha ya mtu yanayoendelea rohoni.
na matokeo yanaonekana mwilini. Wakati mwingine unaweza ukawa uko vizuri sana, lakini shetani mlango pekee akaona ambao anaweza akautumia kukufikia wewe ni mlango wa ndoto. Yaani ule wakati ambao hauna ufahamu wa kuweza kujitetea, shetani anaweza akatumia hiyo nafasi kukufikia. Kumbuka, unapokuwa umelala hauna taarifa ya kinachoendelea rohoni au mwilini, na shetani ni kiumbe ambacho kinaweza kikaingia kwenye mlango uliofungwa au mlango ulio wazi. Shetani anaweza akatumia ndoto kuharibu maisha yako. Hiyo ni ndoto ya shetani. Ndoto nyingine ni ndoto inayotoka kwa Mungu. Sasa hapa ndo nataka utofautishe kwamba kuna ndoto ya shetani na kuna ndoto ya Mungu. Kwa mfano, ndoto ya shetani ni kama ipi? Ndoto ya shetani ni kama kulala ukiwa unafanya mapenzi na viumbe usivyovifahamu, au hata ukawa unafanya mapenzi na watu wako wa heshima au na watu waliokufa, au ukaletewa picha unafanya mapenzi na mtu unayemfahamu. Mwingine inafika mbali anaota kabisa anafanya mapenzi na mzazi wake au kaka yake au dada yake. Sasa lazima uelewe kwamba Mungu hawezi akaruhusu, kwa sababu Mungu ni Mungu wa heshima. Kama anakupenda hawezi akakuletea mazingira ya aina hiyo ya kulala unaota unafanya mapenzi na mzazi wako au na kaka yako. Kwa hiyo hizi ndo tunasema ndoto za shetani. Na kuna ndoto hiyo ya Mungu. Ndoto ya Mungu inafananaje? Ndoto ya Mungu, Mungu anaweza akatumia ndoto kukupa taarifa ya kinachoendelea kwenye maisha yako. Na hii tutaongozwa na kitabu cha Injili ya Mathayo sura ya 2 aya 13 mpaka ile aya 15 inayosema kwamba na hao walipokwisha kwenda zao, tazama malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto, akasema, ondoka umchukue mtoto na mama yake ukimbilie Misri, ukae huko hata nikwambie, kwa maana Herode anataka kumtafuta mtoto amwangamize. Akaondoka akamchukua mtoto na mama yake usiku, akaenda zake Misri. Akakaa huko hata alipokufa Herode, ili litimie neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema, kutoka Misri nalimuita mwanangu. Hiki ni kisa cha Yesu. Tunafahamu kwamba Yesu alipozaliwa nyota ilionekana, na nyota ilipoonekana, wataalamu wa nyota mamajusi waliona ile nyota na wakabaini kwamba ile nyota sio nyota ya kawaida. Kwa sababu walikuwa wanajua kwamba sio nyota ya kawaida ambayo ina ishara fulani kwamba ni nyota ya kifalme, walifunga safari kutoka walikotoka mataifa mbalimbali wakiwa watatu, wakaenda mpaka kwenye mji ambao huo mji mtawala wake alikuwa ni Herode. Kwa sababu ni watu wametoka kwenye mataifa mbalimbali, jukumu la kwanza walilotakiwa kulifanya ni kwamba walitakiwa kwenda kuripoti kwa mfalme na kumwambia kile walichokiona. Sasa walipofika kwa Herode wakaripoti, wakasema tumeona nyota ambayo sio ya kawaida. Sasa tumekuja. Na baada ya kufika kwa Herode wakajitambulisha na kumpa hizo taarifa. Herode alishtuka. Kwa nini alishtuka? Kwa sababu alijua kabisa madaraka yake au nafasi yake iko hatarini. Akatumia gia kwamba sasa shikeni njia mwende mkamuone huyo mtoto wa kifalme aliyezaliwa. Baada ya kumuona mrudi tena mletee taarifa, ili na mimi nikampelekea zawadi na nikamwabudu.
Kumbe lengo la Herode halikuwa hilo la kwenda kumsalimia, ilikuwa lengo la kwenda kumwangamiza. Kwa wale mamajusi wanapata taarifa, wanaenda mpaka kwenye hiyo nchi, mpaka mji wa Bethlehem. Kweli wanafika pale, wanamkuta mtoto amezaliwa. Na wanapokuta mtoto amezaliwa, wanatoa zawadi. Na wanapotoa zawadi, wanatokewa kwenye ndoto na malaika. Malaika anawaambia, msirudi kupita ile njia, kwa sababu huyu aliyewaagiza ana nia mbaya. Na kweli mamajusi wakafata kile ambacho walielekezwa kwenye ndoto. Na baada ya kufata hayo maelekezo, Mungu anamtuma malaika, na anapomtuma malaika anamtuma kwa njia ya ndoto. Yusufu anaota ndoto, na anapoota ndoto anaambiwa kwenye ndoto kwamba mchukue mtoto na mama yake uende Misri. Kwa nini umchukue? Kwa sababu Herode anataka kumuua. Sasa haya mawasiliano yalikuwa yanafanyika kwa njia ya ndoto. Kitu ambacho Yusufu alikifanya, hakukaidi ile ndoto aliyoota. Manake angekaidi ile ndoto aliyoota, mtoto angeangamizwa. Kwa hiyo alitii yale maelekezo aliyopewa kwa njia ya ndoto. Akafunga safari, akaenda mpaka Misri. Hii ina maana gani? Inatufundisha kwamba kuna ndoto zingine sio za kupuuzia. Kuna watu ambao huwa wakilala wanaota ndoto, lakini baada ya kuota ile ndoto wakiamka wanapuuzia, wanaendelea na maisha kama vile hakuna walichoota. Ndoto ni maisha ya mtu ya rohoni yanayoendelea kwenye ule ulimwengu wasioweza kuuona. Ndoto ni signal. Mungu anaweza akawa anaitumia ndoto kukujulisha kwamba kuna kitu hakiko sawa kwenye maisha yako, na akatumia ndoto kukujulisha, kama ambavyo alitumia ndoto kumjulisha Yusufu ili amwokoe mtoto Yesu asiuawe, na ndoto ile Yusufu akaitii. Sasa unaweza ukaota ndoto inayohusiana na biashara yako, au inayohusiana na kazi yako, au inayohusiana na watoto wako, au inayohusiana na mume wako au mke wako, lakini ukaichukulia tu kwamba ni poa. Umeota ndoto kabisa, umeona labda kuna hali ya msiba inatokea, ni kama Mungu anakujulisha kwamba simama vizuri, usali, kuna kitu ambacho sio kizuri kinachoendelea kwenu au kwa mtu wako wa karibu. Kumbuka tukio hili, matukio ya rohoni yanaweza yakafanyika, na baada ya muda fulani yale matukio yaliyofanyika rohoni yakaonekana mwilini. Kwa nini? Wakati ule ule unaoota ndoto ndio wakati ambao hilo tukio huwa linajitengeneza au linatengenezwa. Unapoota pengine mtu amekufa, kimsingi sio ndoto nzuri, lakini kama huyo mtu anauawa rohoni na haujui kwamba anauawa rohoni, wewe utakachofanya utaanza kuhangaika kutafuta maana ya ndoto, au utasema nimekuota vibaya. Hilo halisaidii. Ni kama Mungu amekuonesha signal kwamba kuna hali ambayo sio nzuri, kuna roho ya mauti. Amka, usali.
Amka umsaidie, kwa sababu Mungu anaweza inawezekana uliyemwotea yeye hana hali yake ya kiroho sio nzuri. Kwa hiyo wewe ambaye pengine hali yako ya kiroho ni nzuri, labda Mungu anakutumia kukuonesha kile kinachoendelea kwenye maisha ya uliyemwota ndoto. Kwa hiyo ni kama anakupa alert kwamba pap, kusali hakuchukui muda wala hakupotezi chochote. Kusali ni kuwekeza. Watu wengi huwa wakiota ndoto huwa wanahangaika kutafuta maana ya ndoto. Kutafuta maana ya ndoto hakutakusaidia kama hautaamka na kusali. Mtu pekee ambaye anajua maana ya ndoto huwa ni Mungu. Kwa hiyo lazima urudi kwake. Ukija kwangu ukaniambia kwamba bana, nimeota ndoto ya aina hii, mimi naweza nikakudanganya kwamba hiyo ndoto inamaanisha hivi, lakini kumbe sivyo inavyomaanisha. Lakini ukienda kwa Mungu, Mungu hawezi akakudanganya. Atakuelekeza kwamba ndoto yako inamaanisha hivi. Na hata asipokuelekeza, ukisali, sala yako itafanya kazi juu ya ile ndoto. Kwa hiyo hata kama kuna kitu kibaya ambacho kilikuwa kimepangwa kwako, sala yako itasaidia hicho kitu, lengo lake lisitimie. Niko hapa kukwambia sio kila ndoto ni ya kupuuzia. Kuna watu ambao wamefukuzwa kazini, kuna watu ambao biashara zao zimekufa, kuna watu ambao ndugu zao wamepoteza maisha, kuna watu ambao wamepata ajali kwa uzembe wao. Lakini kabla ya hapo kuna ishara walioneshwa kwenye ndoto. Mungu aliwaonesha signal, lakini baada ya hapo wakapuuzia. Kuna mama mmoja aliniambia kila alipokuwa akipata mimba, ilipokuwa ikifika na mimba ya miezi 6, akiwa usiku amelala, alikuwa anatokewa na mtu kwa njia ya ndoto, anavuta mtoto kutoka tumboni. Hayo mapigano yanaendelea kwenye ndoto. Huyu mama ambaye ni mjamzito anakatalia mtoto wake, lakini yule mtu anayemtokea ndotoni anavuta kwa nguvu yule mtoto, na huyu mama anaendelea kupambana kwamba niachie mtoto wangu, niachie mtoto wangu. Hapo ni kwenye ndoto. Sasa kilichokuwa kinatokea ni kwamba huyu mama alipokuwa anashtuka kutoka kwenye ndoto, alikuwa anasikia tumbo linauma sana, na baada ya kuhisi kuona tumbo likiwa linauma sana, alikuwa anajikuta na bleed, na baada ya hapo anakuta ile mimba imetoka. Ilimchukua karibia zaidi ya mimba 4 zinatoka kwa staili hiyo hiyo na kwa muda ule ule wa kila miezi 6 inapofika anaota ndoto ile ile, kuoneshwa kwamba kuna hali fulani ya kiroho haikuwa nzuri kwake, au kuna namna ambavyo shetani alikuwa anamshughulikia huyu mama kwa njia ya ndoto. Kwa hiyo ukiota ndoto, iwe ni njema, unaiona kwako ni njema au mbaya, kama ni njema mshukuru Mungu, lakini kama sio njema mwambie Mungu, mimi sio hiki kinachotokea, naomba hiki kisitokee, naomba hili lisionekane. Ingawa kuna ndoto zingine unaweza ukaziota zikawa ziko kwenye hali ya mafumbo, lakini ukimwendea Mungu atakwambia maana ya ndoto. Yusufu hakukaidi ndoto aliyoota ya kumchukua mtoto Yesu kutoka Bethlehemu kwenda Misri. Alitii ile ndoto na akamchukua mtoto na mama yake wakakimbilia Misri. Angezembea, maana yake pengine Herode angemuua mtoto, kwa sababu hilo ndo kusudi alilokuwa nalo Herode. Angalia hata Farao alipoota ndoto ambayo ilimkosesha amani. Ndo Farao ilibidi atafute waganga, wachawi na kila mtu, akawaelezea ile ndoto aliyoota na bado akashindwa kuelewa. Mpaka alipompata Yusufu Akatafasiri ile ndoto na kumwambia maana yake. Na Yusufu maana yake aliitoa wapi? Maana ya ile ndoto aliitoa kwa Mungu. Kwa hiyo kila ndoto anayefahamu tafasiri yake ni Mungu, na anayefahamu mazingira na majibu ya hiyo ndoto ni Mungu. Kwa hiyo unapoota ndoto usikimbilie tu kutafuta maana ya hiyo ndoto. Ingia kwenye sala, muombe Mungu, mwambie kwamba nimeota hii ndoto. Kama ni mbaya, kama ina malengo mabaya, kama ina makusudi mabaya, kama mwisho wake ni mbaya, naomba Mungu ingilie kati, kwa sababu sijui kinachoendelea rohoni, sijui kinachoendelea kwa upande wa ufalme wa giza. Kwa hiyo ndugu, usipuuzie kila ndoto unayoota. Kwa leo naomba tuishie hapa. Tutaendelea kutafakari kadiri tutakapokuwa tunapata muda. Tutaendelea kuwa tunatafakari hili somo la ndoto. Lengo ni kutokuchukulia mambo katika hali ya kawaida, ni kuchukulia mambo katika hali ya userious, kwa sababu ndoto ni hali ya mtu ya rohoni inavyokuwa, na matokeo yake yanakuja yanaonekana mwilini. Hauwezi ukawa unaota kila siku unafanya mapenzi na viumbe usivyovifahamu, alafu muda huo huo ukakuta kwenye ndoa yako hauna amani, au kila mahusiano unayoingia yanavunjika, au haumfurahii mke wako au mume wako, lakini kila unapolala unaota ndoto na ukiamka unakuta umejichafua, alafu unachukulia tu kwamba ni jambo la kawaida. Sio jambo la kawaida, ni picha unaonyesha kwamba kuna kitu hakiko sawa. Kwa hiyo lazima upambane nacho. Tumsifu Yesu Kristo. Asante sana kwa kunisikiliza na kunitazama.